Karibu Tuzo Online.
Walindwa na polisi na sisi ni ndugu zetu, wanalindwa na polisi wanaondoka. Sisi wananchi wote hapa hawajaelewa. Kero moja tu. Hapana, hatujaelewa. Hatujaelewa wala hatujataka kabisa. Na maduka hatufungui vile. Wamekimbia, hawana mahali pa kupita, wakija Kariakoo hawaoni maduka, hawaoni chochote. Leo kiongozi aongee hiyo kero kubwa. Ukipita sasa hivi machinga, angalia miamvuli ilivyowekwa. Machinga wameziba kila mahali. Hiyo kero hawajaongea. Leo hii kiongozi anakuja anasimama anaongea kitu kimoja anaondoka. Tena analindwa na polisi. Hapana. Ifike hatua sasa hivi Mama Samia mwenyewe aangalie hili swala, alitafutia ufumbuzi. Mpaka waziri mkuu ameshindwa. Ndio, waziri mkuu mwenyewe akashindwa. Sasa hivi tunaondoka hapa, unaenda kufungua duka, mahali mteja atakapopita hamna. Wateja wetu wanahama nchi, wa nchi za nje hawaji tena Tanzania. Lakini hatusikilizi, mtu anakuja anaongea.
Niliita kikao ili tupate mrejesho kwa pamoja, sikutaka watume kwenye magrupu kwa sababu wote hatuna bando. Tumepata mrejesho hapa, mwenyekiti wa raha yupo, yuko salama, sio na pressure. Ana shida ya mafua. Tusikilizane vizuri. Tusikilizane vizuri. Haya tuliyoyasikia ndo ambayo wenzetu waliokuwa wameenda Dodoma wamekutana nayo. Kama kuna mwingine anaweza kaa na maneno mengine na hakwenda Dodoma, huyo ni mpotoshaji. Lakini mimi ninachowaomba na kuwashauri kwa masikio yangu nilichosikia na nilichokielewa, sisi funguo za maduka yetu tunazo wenyewe. Na hata kufunga tulifunga wenyewe, hatukuambiwa na mtu, tuliona tu shida zimezidi tukafunga. Niwaombe kwa kuheshimisha wandugu zetu, wamepoteza muda, wamepoteza nauli, wala tukuwachangia, lakini wameenda kutufanyia kazi. Tufungue biashara zetu. Ikitokea, sikilizeni vizuri, ikitokea haya ambayo tulikuwa tunapigia kelele yanarudi vile vile, na kwa sababu funguo zetu tunazo, tutafunga tena, lakini kwa sasa hivi tufungue. Sisi sharti letu ni moja tu, tufanye biashara kwa amani, kodi za haki zilipike. Mmeshaahidiwa tayari na wenyewe wameshasema hicho ndio wanachoenda kutekeleza kama serikali. Unachoendelea kulalamikia ni nini? Mimi niwaombe tukafanye biashara.
Ndugu zangu, haikuwa jambo jepesi. Na mimi tulipotoka kwenye kile kikao cha pale kwa Mheshimiwa Waziri, tulienda kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe. Na tulimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanyabiashara Kariakoo wamekata tamaa kwa sababu ile tume yako iliyoundwa kipindi kile, majibu yake yalipokuja hawajapata majibu sahihi kuona utatuzi wao unakwendaje. Mheshimiwa Waziri Mkuu alijibu kwamba changamoto tulizompelekea kipindi kile zilikuwa ni 41. 35 zilikuwa za kiutawala. Changamoto 6 zilikuwa za sera. Na katika hizo 6, 3 walishafanyia kazi. Tukamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanyabiashara wa Kariakoo wangepata majibu hayo aidha kupitia kurugenzi ya habari au kupitia waandishi wa habari, waelezwe kilichofanya ni 1, 2, 3, 4, za kisera ni 1, 2, 3, na hizo za kiutawala 1, 2, 3. Serikali ikasema inamaliza bunge hili na itachapisha majarada na italeta. Sasa ndugu zangu, baada ya kumaliza pale kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzangu tukamaliza kikao wakatoka. Nikapigiwa simu usiku na Mheshimiwa Rais. Akaniuliza vipi Kariakoo? Nikamwambia tumemaliza kikao, tumekubaliana 1, 2, 3. Akasema mfumo ule ameagiza urekebishwe haraka sana. Mheshimiwa Rais anawapenda wafanyabiashara na amesema alishatamka kwa kauli yake sio mara moja kwamba anataka mazingira mazuri biashara, lakini anataka kodi zizidi kuuliza wafanyabiashara. Kwa hiyo akasema amemwagiza kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 pale bandarini patakuwa pamenyoka. Na moja ya vitu tulikuwa tunawaambia hawa wenzetu wa kodi ya mkoa, kodi Kariakoo, kwamba maji Kwenye kisima kile pale yasafishwe. Mwenyewe Mheshimiwa Rais ameahidi mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 pale bandarini patakuwa pamenyoka. Sasa tuje kwenye uhalisia. Tumefunga maduka fine, na tumesema hatutaki kukubaliana na hili. That's good. Nimezungumza na waziri mkuu, lakini kwa sababu wafanyabiashara washaona kwamba anawadanganya au hawana imani naye au ile tume kutoka majibu, nimepata simu na Mheshimiwa Rais, lakini bado siwalazimishi, kuwe na amani hiyo hiyo. Mimi niliomba nikasema, Mheshimiwa Rais, na kwenda kuambia wafanyabiashara, mimi kama mwenyekiti nawaambia na wathibitishia hayo tuliyokubaliana, na tunawaambia na ukweli, na hapa tunaweka mkataba wetu. TRA kama huo mfumo hajaweka vizuri, na tuliwaambia ukiweka mfumo vizuri tutakuwa kama vituo vya mafuta. Ukienda kituo cha mafuta huwezi kwenda kukamata stakabadhi receipt FD sijui nini, mambo yamemalizika huko huko. Wafanyabiashara wanataka walipe kodi zote kule kwenye kapu moja, ndio kilio chetu. Sasa ukiambiwa mfumo ni nini, mfumo ndio huo, kama walivyofanya wako mafuta, kodi zote za mafuta karibu 25 zinalipwa depo. Ukienda kituo cha mafuta unaweka mafuta na kuletea receipt unaiacha mlete. Ndio maana ya kuboresha mfumo, na ndio maana kwamba hawatarudi tena, kwa sababu mfumo ukishakaa kule atakuja kufanya nini huko wakati kodi zote umeshalipa kule? Lakini kodi za haki, kodi zinazolipika za haki. Sasa tuna maamuzi yetu binafsi. Kama mwenyekiti wenu nimezungumza hayo na Mheshimiwa Rais amenitia hayo. Sasa ni uamuzi wetu tuchague njia ya kuendea. Nimetoa rai sana. Mimi naamini meza ya majadiliano. Tulishafanya migomo nyuma. Unakumbuka EFD iliishia wapi? Na tulitumia bado tunaendelea kutumia EFD. Tunapoenda mbele ya serikali nataka tuwe na hekima na busara kubwa. Taratibu tuingie nao, lakini mambo yetu yatatuliwe. Tukienda hovyo hovyo utasukumwa pembeni na bado mambo yale hayatatatuliwa na maisha yataendelea kuwa vile vile. Nilikuwa na hofu sana kwamba tungeshindwa kupata mwafaka kifuatacho, ungeona TRA wangeweka nguvu kubwa ya kutunyosha mara mbili au tatu ya hiyo, kwa sababu tumekwenda mbele tumekwama. Lakini unapokwenda mbele na kamishna anatulizwa, anatulia, ina maana tumeshinda, na ukweli tumeshinda, ila siwalazimishi na sina power. Kama nilimwambia jeshi la polisi, hauwezi kuwa ndani ya mawazo ya mfanya biashara. Uamuzi ni wa kweli. Mkiridhia kufunga maduka sina tatizo. Mkifungua maduka mtakuwa mmefanya vitu viwili. Kwanza mmejiheshimisha mwenyekiti na kuonyesha kwamba mna imani na mimi, lakini pili, rais ataona kweli wale wafanyabiashara walikuwa na shida hiyo. Lakini kama mtaamua kuendelea na kufunga maduka sina tatizo, kwa sababu ni hiari yenu na ni dhamana yenu. Narudia kuwaomba wafanyabiashara, tunapozungumza na serikali, serikali si mtu mmoja, ni taasisi. Tuwe na weledi, tuwe na hekima na tuwe na busara. Na tukumbuke miaka michache nyuma kwenye serikali hii ya CCM, miaka michache nyuma swala kama hili lilikuwa halizungumziki. Serikali hii ya CCM miaka michache nyuma swala kama hili lilikuwa halithubutiki, halizungumziki. Lakini leo serikali hii ya Mama Samia tunazungumza, tunaongea na tunaamini kwamba reconciliation yake ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda niwashukuru tena, na nimetoa haya nikiamini kwamba mtanielewa, na nawatakia siku njema, nawatakia mchana mwema. Mungu akubariki. Asante.